Waziri wa Maliasili na Utalii Profesa Jumanne Maghembe ametoa rai hiyo jijini Dar es Salaam wakati akifungua mkutano wa mashauriano na wakuu wa taasisi za sekta binafsi nchini kuhusu uhifadhi wa maliasili.
Tunahitaji sana kuongeza hoteli, na ndio maana tulikuwa tunaongea na sekta binafsi hapa, nikiwakaribisha kwamba maeneo ya kujenga sasa tunayo. Mtu anayetaka kujenga, tunataka tu ajenge hoteli nzuri ile ya nyota 5 na kwenda juu, sio guest house ya Somanga, hapana, sio Somanga Bar and Restaurant, hapana. Anajenga hoteli nzuri ya nyota 5 na kwenda juu.
Akizungumza katika mkutano huo, mwenyekiti wa TPSF Dr. Reginald Mengi, ambaye taasisi yake imeahidi kutoa serikalini msaada wa gari maalum la kupambana na ujangili, amesema kulinda na kuhifadhi maliasili ni kufanya kazi ya Mungu na kusisitiza kuwa jukumu hilo si la mtu au taasisi moja.
Lakini toka hapa tukifahamu kwamba kila mmoja ana wajibu wa kulinda wanyamapori na viumbe vingine. Kila wakati tunaua tembo mmoja, tumetia dosari katika uchumi wetu.
Mkutano huo uliofanyika siku moja kabla ya maadhimisho ya mwaka huu ya Siku ya Maliasili Duniani pia ulihudhuriwa na wadau mbalimbali wa sekta binafsi, viongozi wa serikali na mashirika ya Umoja wa Mataifa, wakiwemo mratibu wa mashirika ya Umoja wa Mataifa nchini Alvaro Rodriguez na balozi wa World Aid Jacqueline Mengi.
The CEO Roundtable event today is a platform for strengthening collaboration on wildlife conservation and the fight against illegal wildlife trade, as well as scaling up public-private partnership efforts to protect wildlife.
Tukio hili la leo ni jukwaa la kuimarisha ushirikiano katika kulinda na kuhifadhi maliasili na kupiga vita biashara haramu ya maliasili.
Today are blessed to being able to see these animals, to enjoy the wild.
Leo sisi tumebarikiwa kuwaona hawa wanyama. Basi ni jukumu letu kama wazazi kuhakikisha kuwa watoto wetu na wajukuu zetu pia wanapata fursa ya kuwaona na kuburudika kutokana na uwepo wa maliasili hizi.
Wildlife.
TPSF, we have decided to go into the wildlife conservation.
Taasisi ya sekta binafsi imeamua kushiriki katika kutunza maliasili kwa kuanzisha jukwaa maalum liitwalo SAPI, yaani asasi ya sekta binafsi ya kupambana na ujangili.
And how did we do it? We decided to form a platform. We call it SAPI, SAPI.
Jukwaa hilo linashirikisha wadau kutoka sekta binafsi, serikalini na asasi zisizo za serikali.
It's actually the private sector anti-poaching initiative.
Pia lina wajumbe kutoka Jeshi la Wananchi Tanzania kutokana na umuhimu wake nitakaoeleza baadaye.